Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana mitandaoni kuhusu hali ya Papa Francis, huku hofu na wasiwasi vikizidi kutanda kwa waumini wa kanisa Katoliki duniani. Wengine wanasema Papa amefariki dunia, wengine wanasema yupo mahututi. Sasa MSETO Media tumekuletea taarifa hivi punde juu ya hali ya Papa Mtakatifu. Nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, ubonyeze maneno mekundu subscribe, kisha itakuja kengele uibonyeze pia ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa sahihi iliyotoka kwa wenye mamlaka ya kutoa taarifa za hali ya Papa Francis, yaani Vatican, imesema kuwa Papa Francis yuko hai lakini bado yuko katika hali mahututi. Papa hajapoteza maisha. Vipimo vya damu vinaonyesha kuwa kiongozi huyu wa kanisa la Roma amekutwa na ugonjwa wa figo zake kufeli. Hali hiyo inayomsumbua kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani mwenye umri wa miaka 88 imedhibitiwa na kuendelea kushughulikiwa na wataalamu wa afya kwa kiwango cha juu. Wataalamu hao bado wanazidi kupambana na nimonia iliyopo katika mapafu yake yote mawili ya kiongozi huyo pamoja na ugonjwa wa figo. Taarifa kutoka CNN ziliripoti kuwa Papa Francis ambaye amelazwa hospitalini kwa zaidi ya wiki moja yu mahututi, hasemi wala kufanya lolote zaidi ya kutizama na kupumua tu, huku akisaidiwa na oksijeni wakati ikihitajika. Hali hii ya Papa inatia mashaka na wasiwasi waumini wa kanisa Katoliki duniani. Taarifa zinasema ibada za misa zinaendelea kufanyika na Papa kushiriki na kushirikishwa akiwa katika hali hiyo hiyo hospitalini hapo alipolazwa. Ikumbukwe Papa Francis alilazwa hospitalini hapo tangu Februari 14, 2025. Hii ndo update kuhusu hali ya kiafya ya Papa Mtakatifu. Sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie nafuu, arejee katika hali ya afya njema upesi. Na wewe mtazamaji wangu unaweza kuandika lolote la faraja ama kumwombea afya njema Baba Mtakatifu Francis. Ulikuwa unatizama MSETO Media, mimi naitwa Limo Grandson. Baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.